Sijavaa nguo yangu ya mauaji kwa muda mrefu, ila leo naivaa kwa ajili yako. Usiku wa leo naenda kukupumzisha rasmi na utakuwa usiku wako wa mwisho. Pumzika kwa amani, Madam Mariamu. Israeli nakuja. Kudadeki.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Uwe. Ai, mwili mzima unaniuma. Ah. Hii kazi itakuja kuniua. Kudadeki. Takufa. Eish. Tadedi kabla siku zangu. Hii kazi. Ah.
Kipesile, mbona sikuelewi? Uko sawa kweli wewe? Umepatwa na nini?
Mama mkuu, kuangalia uwezi, hata picha uone. Ukiona manyoya jua kashaliwa huyu. Muone alivyolegea, kuangalia alivyolegea mama mkuu. Huyu kajichanganya huyu, kashajichanganya sehemu huyu. Mama mkuu, mkuu kapatikana huyu, kashalambwa huyu. Wamemlamba kama koni.
Ndo nini hiki? Mbona anavuka mipaka? Yaani mimi nipo kwenye matatizo, alafu anakuja anachekacheka tu. Unamfundisha nidhamu gani? Mwanzo hakuwa hivi.
Dada, imekuwaje? Mbona unapiga kelele sana?
Mdogo wangu, yani sielewi ujue. Sasa sijui ni nimeona, sijui ni nimeota, yani ujue mimi sielewi. Yani kabisa hivi, yani kabisa hivi.
Naona kabisa yule mtoto amekuja. Yaani amekuja kabisa namuona. Ananisogelea kabisa namuona. Sasa sielewi ni kitu gani kilichotokea yani mpaka akapotea ghafla yani. Kwa macho yangu hivi nimeona. Lakini nashangaa tena nimeshtuka tena napiga kelele wakati nimemuona kabisa hivi. Yaani nimeshtuka nikachukua tu kitabu nikakumbatia hivi, yani nimeomba dua, yani naogopa. Yaani naogopa mdogo wangu, sielewi nafanyaje leo. Naogopa hata kulala peke yangu.
Hapana dada, hiyo ni ndoto, sio kweli. Na haiwezi kuwa kweli. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Sasa hivi dada, umeingia kwenye imani. Yaani unaswali na unaomba dua. Na kingine, hakuna mchawi wowote anayeweza kutamba mbele ya Mwenyezi Mungu. Sijui umenielewa?
Yaani wewe kuna kitu ambacho huelewi. Yaani kuna kitu ambacho wewe huelewi ninachokuambia. Simuwazi. Nimemuona kaja kabisa hapa. Yaani ananisogelea kabisa, anataka kunishika tu hivi. Sijui hata amepotea poteaje yani. Ndio mimi nikashtuka. Yaani sielewi. Mimi shida yako hunielewi mimi ninachoongea. Yaani nimemuona kabisa yule mtoto huyu hapa ananisogelea kabisa, anataka kuniua. Lakini nashangaa sijui ni kitu gani kimetokea akapotea. Nimemuona, ndio maana nikapiga kelele, nimemuona kanijia leo hapa yule mtoto.
Dada, niamini mimi, hiyo ni ndoto. Unajua kwa sababu gani unamuota sana mtoto? Unamweka sana akilini.
Tuachane na hayo. Huyu mpato na nini kwanza? Eh? Hebu niambie una tatizo gani?
Yaani sijui hata kilichotokea na sielewi yani. Yule madamu sijui ana nguvu gani. Maana nilienda hadi pale kwa nia ya kumuua. Kwa sababu kashafahamiana na baba mdogo wangu na kamwambia kila kitu kwamba mimi ni mchawi. Picha linaanza, nafika pale nyumba nzima imezungukwa na bahari, yaani bahari tupu. Nikafanya mazingira yangu nikaingia mule ndani. Kuingia mule ndani namkaribia ili nimuue. Kumbe sio kwa kuna nini, sio kitabu kile. Nakaribia tu nikarushwa. Nakuja kujitambua na garagara mapolini. Ndio chanzo mpaka hivi nimeumia umia mwili mzima nasikia maumivu.
Wewe kwa sasa hivi hawezi kukufanya chochote. Kwanza upo kwenye imani na unaomba sana dua. Kingine wewe ni swala tano. Wakati wa kulala unafanya dua, unalala freshi. Na wewe unachomwaza sana kwa sababu umeenda kumsemea kwa babake mdogo. Sasa unafikiri kama atakufanya chochote, ila hawezi kukufanya chochote. Niamini mimi kwamba hiyo ni ndoto. Na kingine, hata itokee afike mazingira ya nyumbani hapa, hawezi kufanya kitu chochote. Si unanielewa? Hata ingie ndani hawezi kufanya chochote. Amini hiyo ni ndoto. Kwa sababu sasa hivi umeingia kwa Mwenyezi Mungu, una imani ya Mwenyezi Mungu. Si unanielewa? Kwa hiyo kuwa na imani, lala, omba dua, uamke salama. Lakini sio mwaze tena mtoto, usimwaze. Acha kumweka sana akilini.
Sawa, hamna shida. Usiku mwema.
Haya, poa, ulale salama.
Umesema wakati unataka kuingia umeona nyumba imezungukwa na bahari?
Ndio.
Basi alikuwa na swali na nafikiri atakuwa anasoma dua za kujikinga kabla ya kulala.
Naijua hilo mama, ila sikufikiria kama na imani kiasi hiko. Maana hapo mwanzo alikuwa mwepesi yani. Yaani sijui hata makeki katoa wapi. Yaani unajua mama, mpaka kivi chake mshindwa kukaa pale. Kikanazura zura toko. Mpaka nikaamua kukificha makaburini kwa muda.
Sasa hivi mwanangu Kipesile, hutakiwi kukurupuka. Unatakiwa utumie akili sana, kwa sababu anayemwabudu mwalimu wako ni mkubwa kuliko sisi na ndiye aliyetuumba. Sema tu huwa tunajizima data.
Da. Sasa mama tunafanyaje? Mimi nahitaji kumtesa na ikiwezekana kumuua kabisa. Na kibaya zaidi, karudi pale shule. Inazilisha zaidi, mimi nimeshindwa.
Hilo swala niachie mimi Kipesile, kwa sababu usiku mzima wa leo mpaka kesho nina kazi ya kumuua Halima.
Nikimaliza hii kazi nitakupa mbinu ya kumdhibiti mwalimu wako. Labda tu nikuibie siri ya vitu vya kuandaa. Nahitaji kaburi la mtu aliyekufa kwa ajali na awe amezikwa mbali na nyumbani kwao. Tukimfufua huyo, tunaweza kufanikisha kazi ya kumdhibiti mwalimu wako.
Sawa.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe, mchawi atakuonyesha upendo mazuri matendo na kumbe anakuwa unajitahidi ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua, atakufanya msukule, mchawi wema wako kwake bure, mchawi anajema wara na bado atakutoa kafara.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo.
Baba za asubuhi.
Nzuri, jambo mwanangu.
Sijambo baba, shikamoo.
Marhaba, za tangu jana.
Nzuri baba, pole kwa yaliyokuta jana.
Asante, asante mwanangu. Ah, Halima. Hapa naona umetamka neno nilichukuliwa msukule mara 8. Bado mara 2 tu. Sasa nakuomba chonde chonde, usije ukatamka tena ukachukuliwa. Naomba ujishikilie sana mwanangu. Nakwambia hivyo mwanangu kwa sababu mimi sasa hivi sina nguvu za kushinda na kibizana na wachawi. Afya yangu imeshakuwa dhaifu. Na ndio maana kutahadharisha mwanangu, yaani utulie, usiropokeropoke, usiyatangaze ili uwe salama. Wanangu wenyewe mko watatu tu. Ndio najivunia hata nikienda sehemu bwana, una watoto ndio na wangapi? Watatu. Sasa tena ukiondoka mwanangu, unajua mimi mama yenu tena mnajua hayupo, mmebaki nyinyi ndio mnanifariji. Nakuomba basi mwanangu, kama mwanzo ulivyoniambia kwamba sasa umeelewa na utasimama kama nilivyokushauri, mimi nitafurahi sana. Kauli yangu ile ya mwanzo ya kusema ujishikilie, wewe ujishikilie kweli kweli, ila mimi nione matunda ya kazi niliyoifanya. Sawa mwanangu?
Sasa nimekuelewa babangu, yaani babangu mimi kwanza sasa hivi yani nitabadilika kabisa. Na hata yale mambo ambayo nimekuta jana, yani nimeona kabisa kama vile mimi ndo nimesababisha baba. Yaani kwanza jana leo ilikuwa inaniuma baba yani. Babangu mimi nimejifunza, yani kuanzia sasa hivi simwambii mtu yoyote, yani nitafunga kabisa mdomo wangu yani hata kama inawezekana nitachukua kabisa misupaguli na bandika na nyamaza mimi kuanzia leo. Yani mpaka najisikia vibaya. Baba mimi sisemi chochote, yani mimi nimekoma. Nimekoma babangu mimi. Sitaki tena kusababisha matatizo. Na sitaki tena kurudi kule ambapo nilipotokea mara ya kwanza baba. Mimi nimekoma.
Kama maneno naongea yanatoka moyoni, mimi nakushukuru sana mwanangu, na nafurahi na utakuwa umeniokoa na majanga yote ya kuanguka yale. Sasa una pressure yangu mwanangu, pressure yangu iko juu kwa sababu yako. Sasa kwa maneno yako hayo yalivyo mazuri yananifurahisha, na kwa maana hiyo sasa wachawi hakika Hawatokupata tena, sababu najua utakuwa umeongea kwa msisitizo wa hali ya juu.
Nyie jipeni moyo tu. Leo nimevaa nguo zangu za kazi mchana kweupe. Hii inamaanisha niko kikazi zaidi. Nitahakikisha namfanya Halima anatamka neno nimechukuliwa msukule mara mbili zilizobaki ili awe nyama yangu leo. Sitokubali kulala bila kula nyama ya mwanao mzee. Nisamehe sana mzee.
Kuelewa kwako kunanifanya mimi leo na hakika ya kwamba sasa wanangu mmetimia sasa. Sina shaka la kwamba na mtoto yote kati ya nyinyi watatu, najua wote mko salama. Sasa mnauelewa, mnaweza mkajichunga na mko salama kabisa.
Wewe KIPESILE. KIPESILE. Vipi tena? Nimekuamsha na nikakuacha unajiandaa. Umejiandaa umemaliza tena ukalala.
Baba mdogo, nimejiandaa niende shule, lakini mwili unaniuma, yaani maumivu kila sehemu, yaani sijui kama nitaweza kwenda shule. Inawezekana kaniombee ruhusa.
Kwani umekuweje?
Yaani hata sijui nimelala vibaya. Hata sielewi yani. Yaani mwili tu ndo hivyo unauma.
Sasa nisikize mwanangu. Inabidi ujitahidi hivyo hivyo uende shule. Na kama unavyojua haijapita hata wiki tangu tumeomba ile ruhusa. Na kibaya zaidi tuliomba ruhusa ya siku mbili tukaongeza siku zetu. Kwa maana yake tukazidisha. Kipindi kile sikuambia, ila mwalimu mkuu alinipigia simu na laumu sana. Umeona? Kwa hiyo sema sasa hivi sasa unapojilaza ukasema kwamba unaumwa sijui mwili unauma, ukitegemea mimi niende kuombea ruhusa, nitaonekana mtu wa ajabu kule. Yaani itaonekana labda unakwepa kwenda shule wakati mimi nakujua wewe uko hivyo. Kwa mimi ninachokuomba jitahidi hivyo hivyo tu, kwa kuwa ni mwili tu unauma, jinyooshe, nyoosha mwili, nenda shuleni, fika kule, kaa. Hali ikikuzidia labda wakati uko pale shuleni unaweza ukaongea nao wakakuelewa, lakini sio kwamba upo nyumbani alafu tunaenda kutoa taarifa wakati ndo kama nilivyokuambia haijapita hata wiki tangu tumeomba tena ile ruhusa ya mwanzo. Sawa mwanangu? Kwa hiyo jitahidi, nenda shule. Mimi na imani wakati tunatembea tembea kuelekea shule huko, ukija kufika utakuwa tayari ushapona, kwa sababu haya ni maumivu tu ya mwili. Labda wewe ndio ulilala vibaya, labda ndio maana mwili unauma. Umenielewa?
Sawa, ngoja niende.
Nauli si unayo? Jitahidi uende.
Haya.
Alijifanya mjanja sana kwangu, mpaka misukule ilikuwa ndani ya mwanangu yote aliichukua. Akajiona yeye mjanja, yeye ndio kila kitu. Sasa nataka nimuonyeshe mimi ni nani. Sijawahi kufeli hata siku moja, na sitofeli tena kwa sasa. Nampa pigo hatolisahau katika maisha yake. Nifuate!
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe, mchawi atakuonyesha upendo mazuri matendo na kumbe anakuwa unajitahidi ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua, atakufanya msukule, wema wako kwake bure, ana jema wara na bado atakutoa kafara.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo.
Nisikilize kwa makini Halima. Nataka utamke neno umechukuliwa msukule mara mbili zilizobaki. Tamka Halima.
Nilichukuliwa.
Ulichukuliwa nini? Malizia maneno.
Nilichukuliwa msukule.
Tena?
Nilichukuliwa. Nilichukuliwa.
Nilikuheshimu lakini hukujiheshimu. Nilijiweka mbali nawe lakini wewe ukaja karibu nami. Hadi umediriki kumlazimisha mwanangu kufanya unavyotaka. Naona wewe kuna kitu nataka. Sasa ngoja nikupe.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo,